Mbona Rigathi Gachagua anapitia mabaya hata kuliko ulipitia? Hiyo swali utauliza yeye. Lakini niseme hiyo katiba ni nzuri, ni mzuri mtu kuchaguliwa. Kama mimi ningekuwa sasa mtu ya kuteuliwa na rais, si hata hiyo wasaidizi wake wangekuwa wamenichapa makofi vile wana behave. Na mimi nimechaguliwa na watu wananitukana, kuniita kubafu, kunipigia kelele, kuja hapa kwa mlango yangu kutukana watu. Kama ningekuwa mtu ya kuteuliwa, eh? Na ndio saa hii wanasema wanataka wanitoe, ndio sasa rais achukue ile mtu anataka. Sasa rais akichukua mtu anataka, si watamtesa sana, kwa sababu huyu ni rais amemtafuta ile mtu akiambiwa namna hii namna hii namna hii. Ni mzuri kuwa na deputy president ambaye amechaguliwa, kwa sababu huyu ndio atasaidia rais. Maana ya deputy president ambaye amechaguliwa, atamsaidia rais kwa kumwambia ukweli. Mtu ambaye ni ya kuteuliwa hawezi mwambia rais ukweli bila kuogopa.
Bila kuogopa tena ofisi yake. Yeah.
Unajua shida moja mimi niko nayo katika hii serikali ni kuongea ukweli, kwa sababu mimi ninasema tufanye namna hii. Nikisikiza raia, Mheshimiwa Rais, hii maneno tunasukuma barabara hii wataki, tafadhali rais, tusikize wananchi. Hakuna mtu mwingine anaweza mwambia rais hiyo, ni mimi, kwa sababu mimi nimechaguliwa na mimi nguvu yangu imetoka kwa raia. Kwa hivyo nitampatia rais ushauri muhimu na wa kumsaidia kwa sababu ya taifa la Jamhuri ya Kenya.
Yes.
Na ndio sasa hao wabunge wanasema hatutaki huyu Rigathi, ni kichwa ngumu, anaongea sana mambo mingi nini nini, wacha rais atafute ile mtu anataka. Sasa yule ya kutafutwa huyu hawezi saidia rais, kwa sababu sasa ndiye amemtafuta yeye, hana nguvu yoyote kutoka kwa wananchi, hana ile mandate ya raia. Lakini mimi nikiongea leo, nikiwa hapa naongea with confidence, kwa sababu mimi nimechaguliwa na watu and I speak for the people, because pia mimi kama rais tumechaguliwa sisi wote wawili. Kwa hivyo mimi nitasema maoni yangu vile mimi naona, sio kusema ati mimi nabishana na rais. Hapana.
Pia kuna stake kwa serikali.
What I do, I give the president my advice and he doesn't have to do what I'm saying.
Yeah.
How often do you advise the president?
Lakini when we have worked very well on many issues, and many times the president has made a certain decision, na mimi I have a different view. I go to him, I sit him down, I tell him, "Mr. President, ulisema tufanye namna hii, mimi nikiona nikisikiza, I think we can do it this way." We talk about it. Sometimes anakubaliana na mimi. Sometimes anani convince that what he said is the right thing, and I get convinced, I agree with him 100% na tunaendelea.
Yes.
Sometimes he convinces me, I am not persuaded, but because he is a boss, tunasema okay, rais, tuendelee, lakini ananipatia opportunity kumweleza my view. But the final word is his, because he is the president. He is the one who enjoys the mandate from the people of Kenya as president. Mimi ni principal assistant wake.
Swali langu, Your Excellency, inaambatana na jambo hilo. Hapo awali umesema ulichaguliwa tikiti moja na President William Ruto. Some people, supporters wa president, wanasema hata kama angechagua another running mate mwenye sio Rigathi Gachagua, still angewin the presidency, juu wanasema ati alikuwa ameconsolidate his votes in the mountain region.
Well, that is a moot point. Unajua that is hypothesis. Ndio anichague, there was a reason. And one of the reasons alinichagua, he wanted to win the election and he won. Which means I made a contribution. I don't think he just picked me just like that. He picked me for a good reason. Not because I'm black like he is. No. He picked me because he saw some value in me in consolidating the vote in his favor, and I did it successfully. And the region where I come from, I got 87%.
Yes.
And I was fighting against a sitting president and an entire system. And I delivered. For people to say that probably he didn't need me, well, that's a moot point. And I don't know. It's not anything we can experiment because we cannot go back to that situation.
Yes.
But what I know is that
Currently, yes.
whatever he wanted to achieve by picking me, he achieved. I delivered all the seats, the votes, and the people of where I come from were happy with that choice, and they went along with him.
Currently, Mheshimiwa, most MPs from your region are not supporting your trail. Most of them are on the side of the president.
But when did we have two sides? Since lini tulikuwa iko side ya rais?
But